Watu watatu walifariki na wengine 17 kujeruhiwa vibaya katika ajali ya barabara ambayo ilihusisha matatu katika barabara ya kuu ya Kisii Keroka. Polisi wanadokeza kuwa matatu hiyo ilikuwa imejaa watu kupita kiasi na ilikuwa inaendeshwa kwa mwendo wa kasi mno, na ndipo ilipobingiria mara kadhaa kabla ya kuingia kwenye mtaro. Walioumia walikimbizwa katika hospitali ya Kisii Level 5 wakiwa na majeraha mabaya, 10 wakiwa katika hali mahututi. Kulingana na polisi ni kuwa huenda dereva wa matatu hiyo alikuwa na uchovu mwingi na kupelekea yeye kulala, kwani wahudumu wa matatu katika kipindi hiki cha Krismasi wamekuwa na shughuli nyingi za kubeba abiria hapa na pale. Inaelekea kuwa eneo palipotokea ajali hiyo ni sehemu ya hatari maarufu kama black spot.
Inakulemea naona mtu anakusaidia, unasimamisha kando kwa kama ulikuwa na maji.
Chana nayo unaenda zako bwana.
Possible cause of the accident was the driver not conversant with the road. The terrains you bear me witness from Keroka town to Kisii, there are very, very sharp corners, no warning signs, no bumps all along. So drivers are supposed to drive these vehicles at reasonable speed.
Wakati nimefika hapa chini nilipata mama mmoja na watoto wawili. Sasa sikuendelea kuangalia sana, ikabidi nibebe mtoto mmoja nikampeleka hospitali. Kurudi ndio nikaona watu wawili wameraswa chini, wamelala chini.